Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, bondia wa ngumi za kulipwa kutoka taifa la DR Congo Eric Kapia Mukadi ni moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya masumbwi hasa hasa katika taifa la Congo. Yeye ameweka wazi matamanio yake ya kuweza kupanda ulingoni na bondia Mtanzania Dulla Mbabe. Kwenye moja kati ya mazungumzo yake na waandishi wa habari, kwenye maswali kadhaa aliweza kuulizwa kuhusiana na namna ambavyo ameweza kucheza katika mataifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi pambano lake ambalo alikuja kucheza katika ardhi ya Tanzania dhidi ya bondia Selemani Kidunda. Akawa amezungumza hali ilivyo na akaulizwa endapo atapata nafasi ya kurudi katika ardhi ya Tanzania yuko tayari kucheza na bondia gani kwenye taifa hili la Tanzania. Moja kwa moja akamtaja Abdalla Paz wa Paz alimaarufu kama Dulla Mbabe. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza Eric Kapia Mukadi kuhusiana na yeye kutamani kupanda ulingoni dhidi ya Dulla Mbabe, anasema watu wa Tanzania wananipenda sana, nitafurahi kuja kucheza na Dulla Mbabe, naweza kupigana naye kwa mkono mmoja mwanzo mwisho na nikampiga. Na haya ndiyo maneno yake yaliweza kuzungumza Eric Kapia Mukadi wakati ameulizwa endapo atapata nafasi ya kuja kupanda ulingoni nchini Tanzania yuko tayari kucheza na Abdalla Paz wa Paz, na ameweka wazi kwamba kipigo chake yeye atatumia mkono mmoja tu mpaka anamkalisha Abdalla Paz wa Paz. Sasa watu wakawa wanataka kujua rekodi kati ya Eric Kapia Mukadi na rekodi za Abdalla Paz wa Paz, kuona haya maneno ambayo ameyazungumza Mukadi ni kweli anamaanisha au ana uwezo huo wa kuja kucheza na Dulla Mbabe na akapata matokeo au la. Lakini cha pili, watu wakawa wamehoji wakasema kwamba amemchukuliaje Abdalla Paz wa Paz na kusema kwamba anaweza kuja kupigana naye kwa mkono mmoja mwanzo mpaka mwisho na akapata matokeo. Yani kipi ambacho kinampa msukumo mkubwa na jeuri ya kuweza kuzungumza maneno kama haya endapo atapata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni? Je, rekodi za hawa watu wawili zikoje? Na tuweze kuangalia sasa uhusiano wa hii sentence ambayo ameweza kuizungumza Eric Kapia Mukadi, halafu tukaja kuiangalia pia rekodi ya Abdalla Paz wa Paz. Tuiangalie hii ambayo ameizungumza Eric Kapia Mukadi, yeye mpaka anazungumza kwamba anatamani kuja kucheza na Dulla Mbabe na kusema kwamba atampiga kwa mkono mmoja, pambano linaanza mpaka mwisho wa matokeo yake. Kwa nini ameweza kuzungumza hivi? Rekodi zake zikoje? Na yeye kwa sasa yuko maeneo gani na nafasi ya ngapi? Lakini pia tuweza kuangalia namna ambavyo ameweza kucheza michezo yake kadhaa. Sawa, rekodi za Eric Kapia Mukadi ambaye anampa upatu kucheza na Abdalla Paz wa Paz, yeye kwa upande wake mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 31, ambapo 22 ameshinda, 6 amepoteza na kutoa sare ya mapambano mawili. Kwenye division ya Super Welter amejikusanyia raundi 198. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 6 katika taifa la Kongo kati ya mabondia 13, wakati wa kidunia akiwa nafasi ya 443 kati ya mabondia 1928, akiwa bondia ambaye anamiliki nyota moja mpaka hivi sasa. Amezaliwa pale Lubumbashi, Democratic Republic of the Congo, lakini kwa sasa anafanya makazi yake pale Johannesburg, Afrika ya Kusini. Mukadi katika ardhi ya Tanzania ameshakuja kupanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo amelifanya mwaka 2023, lile ambalo lilipigwa tarehe 30 ya mwezi wa 6 dhidi ya bondia Selemani Kidunda, na kwenye pambano hili Mukadi aliweza kupoteza kwa alama za point, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2023, kwa mujibu wa BoxRec, ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu, na kwenye hayo yote matatu amepoteza, hakuna pambano hata moja ambalo alipata matokeo. Mwaka 2020 alipata nafasi ya kupanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa 10, pambano ambalo lilipigwa katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Hapa alikuwa anawania ubingwa wa IBF, na pambano hili liliweza kukamilika kwa Mukadi kupoteza kwa kupigwa KO na bondia kutoka taifa la Afrika ya Kusini ambaye anafahamika kwa jina Jabulani Mahense. Yes, career yake ya boxing alianza mwaka 2010. Wakati anaanza career yake ya boxing mpaka mwaka 2016 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 19 Mukadi katika ardhi ya pale Kongo. Kati ya hayo 19 ambayo alipata nafasi ya kupanda ulingoni, pambano moja pekee lilivunjika, lile la mwaka 2012 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwezi wa 3 tarehe 10 dhidi ya bondia Eric Bulobo. Pambano hili liliweza kuvunjika ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Basan Damar Matadi. Yes, mwaka 2016 ndio alipata nafasi ya kuelekea katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Wakati yuko kule Afrika ya Kusini tangu mwaka 2016 mpaka mwaka huu 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 12. Kwenye hayo mapambano 12 ameshinda mapambano 4 pekee, amepoteza 6, amedraw 1 na pambano moja lilivunjika. Kwa hiyo rekodi yake iko hivyo, na ni bondia ambaye ameweza kupita katika mataifa kadhaa kwenye tasnia yake ya masumbwi na kuwania bingwa mbalimbali. Aweza kuwania bingwa ya Africa Boxing Union, ilikuwa mwaka 2018, pambano ambalo aliweza kushinda, pambano ambalo lilipigwa katika ardhi ya demokrasia ya Kongo. Baada ya hapo Afrika ya Kusini aliweza kucheza kuwania ubingwa wa IBF Africa, lakini pia ni bondia ambaye amepata nafasi ya kuweza kucheza katika taifa la Russia. Mukadi kwenye mafanikio ya mataji ni taji la Africa Boxing Union, yani ABU pekee ndio ambalo aliweza kutwaa mkali huyu kutoka pale demokrasia ya Kongo, ambaye kwa sasa anafanya makazi yake katika taifa la Afrika ya Kusini. Sasa tukiangalia rekodi za Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama Dulla Mbabe, naye ni bondia ambaye anamiliki nyota moja mpaka hivi sasa kwenye Super Middle. Amecheza jumla ya mapambano 47, 33 ameshinda, 12 amepoteza, ametoa sare pambano moja. Mpaka hivi sasa amejikusanyia kibindoni ya raundi 210, wakati huo akiwa nafasi ya 211 kati ya mabondia 1433. Katika ardhi ya Tanzania kwenye Super Middle anashika nafasi ya 4 kati ya mabondia 28. Tukiangalia rekodi tangu mwaka 2020 mpaka mwaka 2023, Abdalla Paz wa Paz amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 12 tangu mwaka 2020 mpaka mwaka 2023. Kati ya hayo ameweza kushinda mapambano 7 na kupoteza mapambano 5. Endapo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Eric Kapia Mukadi, Abdalla Paz wa Paz atakuwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi tangu mwaka 2022 mpaka mwaka huu 2023. Wakati huo tukiwa tunasubiri pambano lake ambalo atalipiga pale katika visiwa vya Zanzibar, pambano ambalo limewekwa kwa mujibu wa hisani ili waweze kufanya uzinduzi wa mchezo wa masumbwi katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo Abdalla Paz wa Paz amepata nafasi ya kwenda kucheza pambano katika ardhi ile ya kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo pambano pale Zanzibar linapigwa Agosti 27. Tutaenda kushuhudia uzinduzi wa mchezo wa masumbwi, na hii ni baada ya miaka zaidi ya 60 kusitishwa kwa mchezo wa masumbwi pale visiwani Zanzibar. Mabondia wengine ambao wamepata nafasi ya kwenda kuwakilisha bara katika Tanzania visiwani kule ni Karim Mandonga Mtukazi, naye amepata nafasi ya kuweza kucheza katika pambano hili la uzinduzi, lakini pia Ibrahim Class naye amepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni katika visiwa vya Zanzibar. Na main card atakuwa Ibrahim Class, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupanda ulingoni dhidi ya bondia Hamis. Situsubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini barua ambayo nimekusogezea hapa ni kutoka kwa Eric Kapia Mukadi baada ya kuchezea kichapo kutoka kwa Selemani Kidunda. Yeye yuko radhi kucheza na Abdalla Paz wa Paz na amejigamba ya kwamba endapo atapata nafasi ya kucheza na Abdalla Paz wa Paz, yeye atapigana kwa mkono mmoja mwanzo mpaka mwisho, na mwisho wa siku anaamini ataibuka na ushindi. Je, kwa rekodi hizi ambazo nimekusogezea, ambapo Dulla Mbabe amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 47, ameshinda 33, amepoteza 12 na kutoa sare pambano moja, hiyo kwenye division ya Super Middle. Wakati huo Eric Kapia Mukadi akiwa na jumla ya mapambano 31, ambapo ameshinda mapambano 22, amepoteza 6 na kutoa sare mapambano mawili, wote wakiwa na nyota moja. Wakati huo kidunia Mukadi akiwa nafasi ya 443 kati ya mabondia 1928. Katika taifa la Kongo anashika nafasi ya 6 kati ya mabondia 13. Wakati wa Abdalla Paz wa Paz kidunia yuko nafasi ya 211 kati ya mabondia 1433. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 4 kati ya mabondia 28. Nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi endapo mapromota watasikia kilio cha Mukadi wakaruhusu kuchezwa pambano kati ya Dulla Mbabe dhidi ya Eric Kapia Mukadi? Nani anaweza kupata matokeo ya ushindi? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.